Namshukuru Mungu sana nipo kwa sababu niseme inampendeza. Sina haraka kuweza kuzungumza haraka, lakini niseme ninazo dhiki ambazo kama mlivyoniona hata kula leo inawezekana ni siku ya pili au ya tatu ndio nina chapati nilikuwa nazo mbili, nikasikia pale nikiwa pale huwa napenda kwenda kupumzika na wale wamama wanaouza pale, huwa wakinisaidia nikienda kuomba chakula. Kwa hiyo nilizokuwa na chapati zangu mbili hizo, nikaenda pale nile, nasikia nafsi ndio ina uhitaji wa kula. Nilipofika pale nasikia mnamtukuza Mungu, nilivutiwa nije na mimi angalau nifarijike, sio na kana yangu yananiumiza. Ninayo nyumba hapo Kahama, ila niliacha mlango wazi ili Mungu aniangalie roho yangu tu, sio mali zinazoonekana. Asante.
Ulisoma
Ninasoma chuo kikuu wanaita Theology with Education, ambako kule nasomea ualimu wa wachungaji, wa mashehe na somo la Kiingereza.
lakini umeacha, sio?
Hapana, niko hapa kwa sababu kule chuoni nilipata bahati baada ya ufaulu wangu kuwa una viwango kuendelea elimu ya juu zaidi ya digrii ya kwanza. Na nilivyorudi, kwa sababu nilizungushwa pia kusomea elimu fulani wanaita uhitaji, wanaita Narcotics Anonymous Program, kwa maarufu wanaita uteja. Sasa nilivyorudi, mkuu wangu wa chuo aliyedhamiria kunisomesha na chuo kunisomesha digrii ya juu zaidi aliniambia, na mwalimu wangu pia mmoja aliyenifundisha umoja sekondari anaitwa Malima, waliniambia nirudi nyumbani. Kwa hiyo nilifukuzwa chuoni, nirudi nyumbani nikahamasishe wote wanaotaka kusoma waende kusoma, lakini pia nilikatiwa mshahara ghafla, kuingiziwa kwenye akaunti bila taarifa binafsi na hazina.
Wewe unampenda Yesu,
Nampenda sana na naamini
unatamani akurudishe kwenye nafasi yako.
kabisa, maana yeye kila kitu, na mimi elimu yangu, niseme maisha yangu nilishatoa kwa elimu ambayo ndio yeye mwenyewe Mungu
Kwa hiyo unatamani Yesu akurudishe kwenye nafasi.
kabisa. Hakika sina lingine.
Amen. Mungu akubariki sana.